Galilaya, wekundu wa Msimbazi Simba, katika siku yenu ya Simba Day mnatakata, mnaondoka na ushindi wa mabao mawili. Kwako wewe siku hii ya leo ilikuwa ni siku ya namna gani?
Tamasha zuri lililoshiba, sijutii kiingilio changu.
Haujuti?
Mbosso amefanya mambo makubwa sana.
Umeondoka na performance ya Mbosso.
Mbosso baada ya pale likaja tukio letu sisi sasa wapenzi wa mpira wa miguu. Baada ya burudani nzuri tukapata sasa burudani ya mpira wa miguu. Haikuwa mechi ambayo ilikuwa ya ushindani. Haikuwa mechi ambayo labda unapata pointi 3 au ukishinda kuna mahali unakwenda. Ilikuwa ni kama bonanza fulani hivi. Lakini nia, kama uliangalia mpira dakika zote 90 mashabiki wa Simba walikuwa kimya. Hatukujua zile shamra shamra zile, hatukuziona. Ni kwa sababu mashabiki wa Simba walikuwa wanatazama viwango vya wachezaji wao, wanatafakari timu yetu itakuwaje, matumaini ni yapi. Na mwisho wa siku vimecheza vikosi hivi vitatu, na kila kikosi kilikuwa na mazuri yake na kilikuwa na madhaifu yake. Imani yangu vile vikosi vitatu vilivyocheza vikaunganishwa tukapata kikosi kimoja, linatoka bomu pale, linatoka bomu na litawalipukia watu, linatoka bomu pale.
Linatoka bomu. Tarehe 16 mnaenda kukutana sasa na mtani wako, namna ambavyo ulivyokitazama kikosi chako, ushindani huo unaenda kuuona
Mpira wa miguu kuna muda na matokeo ya kushangaza, na sio kwamba ukiwa na kikosi bora lazima ushinde mchezo. Lakini kwa Simba hii na matumaini nayaona, naona mwanga. Sababu mojawapo ya shida kubwa sana ya Simba ilikuwa ukuta wake ulikuwa unavuja. Lakini nimetazama ule ukuta leo chini ya yule Derush, beki kutoka Mamelodi ya South Africa. Yule jamaa anajua mpira, ana utulivu, anajua muda gani ya kabe, anajua muda gani ya baki, anajua saa ngapi atume, saa ngapi aende yeye, na yule ni kweli ni beki wa mwisho. Amefanya mambo makubwa sana pale. Kuna mmoja amekwenda kulala miguuni kwa mtu akaondoka nayo pale, mchezaji wa hovyo hovyo unazaa penalty. Wa hovyo hovyo unazaa penalty. Hawa wachezaji wetu tuliowazoea hawa, ambao anaweza kama mmoja jana na timu ya taifa alala akagaragara chini hivi kidogo tufungwe, lakini Mungu saidia tu. Kama mchezaji kama yule pale anazua penalty. Lakini tazama akili ya Derush.
katika safu ya ushambuliaji? Unaondoka na mchezaji gani
Kwanza nimependa utulivu wa Neo Maema, uwezo wake wa kutafakari mipira inakokwenda, pasi zake. Jonathan Toa tunamfahamu, hatuna doubt naye, tunajua atakuja. Selemani Mwalimu tunamfahamu, hatuna doubt. Mukwala amefunga goli. Nimeiona Simba, nimefurahi.
kikubwa ama kiufupi, tamasha hili unalizungumziaje kwa ujumla?
Ndio tuliongea mchana. Mchana niliwaambia waandishi hivi. Tamasha la Simba ni the best of Africa. Hakuna tamasha lingine la timu za mpira wa miguu Afrika lenye ubora na ukubwa wa Simba. Ni kwa sababu haya mambo Simba wameyazoea, kazi yao ni kuboresha tu maeneo na kubuni vitu vipya. Wengine wanaoiga watabaki kuiga kila mwaka.
Unawaambia nini sasa Young Africans ambao siku
Kwa hiyo waendelee kuiga mambo mazuri. Mambo mazuri waendelee kuiga, hayana shida. Na wao waje kesho kama wanaweza kuandaa leo mafataki ya aina ile, wakaandae usiku huu. Kama wanaweza kutafuta msanii akatikisa uwanja mzima kama Mbosso, wahangaike usiku huu wakatafute. Kama wanaweza kupiga debe wakagawa tiketi bure, wakatoa supu ili uwanja ujae, waende. Kama wanaweza kufanya mpango wa kugawa zile jezi.
wanasema Mbosso Young,
Leo kama unaona kwa macho yako, 80% ya watu waliokuwa kwenye uwanja huu wana jezi mpya ya Simba ya msimu huu.
wanasema Mbosso amefanya sherehe, amefanya show kama yupo kwenye shughuli.
Hapana, si jamaa kwanza, najua mimi namfahamu. Aliwahi kuniambia, brother, mimi ni Simba, natamani siku moja Nipate hiyo chance. Niimbe kwenye tamasha la Simba, kwenye Simba Day, niwaonyeshe. Mimi nikaa naomba wanaacha utani bwana. Akaniambia brother, mimi nakwambia na siku nitapata hiyo nafasi mtanijua. Juzi nikampigia bwana amekupa, akaniambia brother utaona. Na kweli nimeona. Nampa maua yake. Anajua soka, ngoja nikwambie. Mbosso amepanda pale jukwani 1 hour non stop. Uliona kuna wimbo ulimboa mtu pale? Uliona kuna saa mshabiki wa Simba alikaa chini? Muda wote walikuwa wanaruka ruka. Sio kazi ndogo. Nimeona matamasha mengi. Sio kazi ndogo, saa nzima unaamsha amsha uwanja mzima umeamka muda wote. We, hata wako kwenye stage ni wanamuziki wachache sana wanaweza kufanya hivyo kwenye stage yake. Yaani wachache sana wanaweza saa nzima non stop. Unapanda unakwenda unakwenda unakwenda. Ase. Hongera kwa Mbosso.
Hongera kwa Mbosso.
Uhakika, uhakika. Hii ndio Jayrutty, Jayrutty mpya na Simba mpya. Yaani ukiona ya mchongo kuanzia mwaka jana na mwaka juzi, lakini hii mpya sio ya mchezo mchezo.
Umeonaje mchezo wako siku ya leo?
Sisi tumekuja kwenye burudani. Umeelewa? Wana Simba wote wamefurahia wachezaji wao na wameburudika kwa kiasi kikubwa, na tuna matumaini makubwa kwamba ubingwa miaka 4 au miaka 5 au 10, kama Mungu ikimpendeza miaka 10, ili wapinzani nao wajiulize ulize ubingwa wa MBC. MBC watakabidhi kombe mpaka wachoke, mwisho wa siku watabadilisha hata udhamini, wataingia watu wengine. Lakini ubingwa kuanzia mwaka 2026 25 Simba Sports Club na Jayrutty na Betway. Betway haijawahi kumdhamini mtu wa kipumbavu pumbavu.
Shukrani sana.
Uhakika. Na ngao hii na kuomba dada yangu nikualike tarehe 16 wa saa 12 asubuhi hapa. Sisi wenyewe tutakuwepo hapa. Tuna wachezaji wote tuliokuwa nao saa 12 asubuhi tunafanya mazoezi na kujiandaa na mchezo wa watani wetu wa jadi. Wajipange.
Shukrani sana.
Zile tano wazisubiri.
Ya namna alivyotambulisha, unaweza kuzungumza nini performance ya kakako Ahmed Ally?
Yeah. Yule kwanza ni anajua, afu anajua tena. Sawa. Ni mtu ambaye anafanya vitu sio kwa kukurupuka. Nadhani mwenyewe umeona. Kwa sababu hukutegemea kwanza yule mtu kuja vile yani. Hakuna mtu anayetegemea, labda mtegemea labda atakuja tena na farasi. Lakini kaja kitofauti. Yaani kitofauti ambacho kila mtu amevutiwa nacho. Kwanza dress code alovaa amepoa nayo. Kapendeza, si unaelewa? Na zile voko zake wana Simba. Bwana ame perform vizuri sana sana sana. Mungu aendelee kumpa maisha marefu, Mungu aendelee kumpa maisha marefu na nguvu ya wana Simba wote. Tunamuombea yule jamaa aendelee kuwa Simba na Mungu amjalie nguvu. Kakaangu mimi nampenda sana, hicho na ambacho naweza nikamwambia. Yeah.
Mshikaji wake Ally Kamwe kwa upande wa pili kule. Ally Kamwe unamuonaje ukimwangalia kakako?
Nikisema namuonaje nitakuwa nakosea. Ally Kamwe yeye anaweza akaperform kwa niaba yake na mimi kakaangu ana perform kwa design yake. Sawa. Tukisema tunamzungumzia Medi, tunamzungumzia mtu ambaye professional performer. Sawa. Ni mtu ambaye ashavuka. Unadhani mwewe unaona hizi Simba Day ambazo anavyozifanya na anavyozikamia. Sio, unaelewa? Ni mtu ambaye hata kibwagizo chake kimeendelea kuishi.
Mwambie leo semaji kaingia kama vile Mwarabu fighter.
Ubaya ubwela. Ni kitu
Mimi mwenyewe kwanza alinichanganya, nilichukua kama dakika 5 katika lile jopo ya ile vile vidali kumtambua kwamba pale semaji ni nani. Kaingia kama Mwarabu fighter, kama vile Onesimo Rupia la Diamond hatari. Katisha. Oh, hiyo ndo mkali wa ubunifu. Hakuna. Oh, alinichanganya oli. Oli mjua hapa semaji yuko wapi? Mimi nikuja kutambulisha bwana yule mwenye kofia nyekundu ndo semaji. Eh bana, huyo jamaa huyo hatari, huyo ni mkali.
yaani kwanza nguo imemfaa. Yaani nguo yule si enga, yule enga, yule enga, yule mtu mbadi.
Sasa anapiga chuma Kinyerezi kule. Ah, yule kweli enga. Kachanganya kwanza, katembea kama eh bana. Oh, wasemaji ni sahau kumpa hongera yake. Wasemaji umetisha katika engo hii hapo. Hatari mkali huyo. Ah, hamna noma.
Shukrani sana.